شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني. شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika eneo hili la Ngomeni, na tumerudi kwa sababu ya kutekeleza ahadi. Tuliahidi ya kwamba tutarudi katika eneo kama hili kwa ajili ya kuja kusaidia vijana na kina mama katika suala zima la kibiashara. Na alhamdulillah leo tumekuja na 138,000, shilingi 83,000 zimetoka kwa kina mama, kikundi cha kina mama kutoka katika eneo la Oman, na shilingi 55,000 zimetoka kwa mama mmoja katika eneo hilo hilo la Oman. Na pesa hizi tumeweza kununua bidhaa ambazo kwamba mnaziona hapa mbele yetu. Insha Allah litakuja kufafanuliwa hili na Sheikh Ibrahimu insha Allah. Lakini kabla ya mengi tutampa Sheikh Yusuf Abdi atuelezee yale ambayo kwamba ameandaa kutuelezea.
Leo ni tarehe 5 mwezi wa 12 2020, tukiwa eneo la Ngomeni. Hupenda tukifika hapa au maeneo kama haya ya kusaidia tuzungumze na watazamaji wetu, nikiwa kama chairman wa AQ with Youth. Malengo ni makubwa na ndoto yetu ni kubwa zaidi. Tunachotaka ni support yenu na vile vile msaada wenu, hata kwa dua. Ikiwa wewe huna uwezo, lakini sidhani kuna mtu atashindwa kumuomba Allah Azza wa Jalla atusahilishie. Na hii ni njia moja katika kuleana kama jamii. Innamal mu'minuna ikhwa. Twajua watu wana shida na twajua kwamba yani nguvu iliyo juu, kwa mfano serikali haina uwezo kuweza kutaka kusaidia pengine nchi yote au nchi nzima. Ni hakika ni urongo, Allahu aalam. Watu wenyewe wanaweza kufanya uchunguzi wakajua kwamba lawezekana ama haliwezekani, lakini ukweli wa mambo ni kwamba yale tunayoyashuhudia katika ardhul waqi, reality tunavyoshuhudia mambo ni kuwa shida zipo na watu wetu wanahitaji kusaidiwa, na watu wetu wako katika hali ambayo bila ya sisi kujitolea na kusaidiana, basi hali hii itazidi kuwa mbaya. Na nina hakika kwamba kile tunachoweza kukisaidia ni kidogo sana ukilinganisha na ile haja ambayo iko kwa watu. Lakini fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, ikiwa hamkupata maji basi hutayammam. Kwa hivyo hata kama ni kile kidogo twasaidia. Mimi nataraji kwa wale ambao Mungu amewapa uwezo, hatuna umri wa kuishi duniani. Ukiishi sana shekhe, tukupe miaka 100, utaondoka tu siku moja. Ikiwa leo waitazama mbingu kuwa ndio sakafu yako, kesho sakafu yako itakuwa ni ardhi, umezungukwa na mchanga. Na huko ndani sasa hayo mamilioni yako hayatakusaidia, wala majumba yako hayatakusaidia, wala aina za gari unazopanda hazitakusaidia. Kitakachokusaidia ni kile ambacho ulikitanguliza mbele mbele ya Allah Azza wa Jalla hapa duniani. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'dhama ajra. Kila mmoja wetu katika sisi akiweza kutoa kile kichache na mwingine akatoa kichache, kitakuwa ni kingi na tutaweza kuwasaidia. Narejelea nikisema shida za watu ni nyingi, tunachowasaidia wao hatuwezi kulinganisha na shida zao, lakini twarudi tukisema kwamba sisi ni nyinyi na nyinyi vile vile ni sisi. AQ with Youth tumejitolea tu kuwa watumwa wenu ili nyinyi mutupe sisi tuweze kuwafikia wale wanyonge, na malipo yenu kwa Allah Azza wa Jalla. Hatuna haja ya kutaka kueleza mengi, lakini ile hali ambayo tuko nayo na mnaoshuhudia inatosha kwa kila mwenye busara na kwa kila mwenye moyo wa kutaka kusaidia. Na tukiweza kushikana, ndugu zangu, ile ndoto tulionayo sisi itakuwa ni ya ukweli na yale malengo tutayafikia, na wakati huo tutaweza kufurahi na kuona kweli tumepata support kubwa kutoka kwenu, na furaha inayotusubiri mbele ya Allah Azza wa Jalla itakuwa ni kubwa zaidi. Mwenyezi Mungu atukubalie amali zetu Maneno yetu, harakati zetu, atuwekee katika mizani hasanatina jamian. Na jazakumullah khair kwa wale wote walioweza kuchangia. Mama zetu, grupu ya kina mama, hii safari yote ya kuja hapa leo ni grupu ya kina mama waliotoa 300 rial Omani na mwingine akaongeza 200 rial Omani, ndio imetufanya tuweze kuja hapa kuwasaidia mama zetu. Mujue ya kwamba hawa waliotoa hizi zitakuwa katika mizani ya mema yenu, yawma la yanfa'u malun wala banun. Kwa hiyo jazakumullah khairan, na iwe ni sababu na wengine pia wazidi kuchangia ili tuweze kuwasaidia na wengine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Nafikiri ni mengi yamezungumzwa na haina haja kuongezea, ila tu nitaeleza vipi tuliweza kufanikiwa alhamdulillah kugawa hizi amana ambazo tumepata. Na kama mnavyokumbuka tuliwahi kuja katika maeneo haya ya Ngomeni na tukaweza kupata listi ya wanawake ambao wangependelea kusaidiwa katika kuboost zile biashara zao, ikiwemo biashara ya viazi, biashara ya chipsi na muhogo na kadhalika, juice, biskuti na chapati na keki na ice cream. Kwa hivyo alhamdulillah hii listi tuliweza kupewa siku zile tulipokuja. Alhamdulillah itakuwa yote tumeweza kuifanikisha insha Allah. Ndio maana ikawa kuna maviazi kama mnavyoona. Tutaeleza insha Allah, maana naona kuna listi ya watu 7 hapa katika upande wa viazi. Kadhalika kuna watu wa chipsi mmoja na naam, itakuwa kwa hivyo ni 8. Kwa hivyo inshallah nafikiri kwa kila mmoja atapata gunia moja ya viazi inshallah. Kadhalika kuna
Allahu akbar.
biashara ya muhogo na juice. Katika hizi biashara mbili tukaonelea ni afadhali tuwape pesa, kwa sababu vitu kama hivi ni vya kununuliwa pengine kila siku, ama ndo tukaonelea inshallah watu kama hao tutawakabidhi. Kwa hivyo pengine apatikane mmoja katika kile kikundi cha watu wa muhogo. Naona wako 5 hapa. Kama atapatikana mmoja, kuna tima wawili, Tima Bora na Tima Abdallah. Kwa fadhali tumchagulie Tima Bora, sio sababu yeye ni bora yani. Tayib, sijui kama yuko hapa.
Mimi naona tu angeakilishwa huyu tukampa ndugu yetu, alafu yeye atawaeleza.
Tayib. Ama khalas basi nafikiri alakh hapa tutamkabidhi yeye inshallah.
Insha.
Ilikuwa ni watano ama ni wa sita. Sawa, nimefahamu. Kachiri pia ataingia katika upande wa muhogo. Kuna mmoja aitwa Ummi Hadhira wa kachiri. Kwa hivyo itakuwa watu muhogo wako 6 inshallah.
Watu muhogo sita. Kachiri pia ameingia kwenye muhogo.
Sawa. Inshallah hii watagawa amani yao inshallah.
Inshallah.
Kadhalika upande wa watu wa juice nimeona hapa wako 8. Pengine utaweza kukumbuka inshallah, nitakupatia list inshallah. Wako 8 hapa. Kadhalika pia kuna maana yao hapa, watagawa pia inshallah. Hii ni watu wa juice.
Auto juice.
Kwa juice.
Naam. Kisha hii bahasha ya mwisho ni katika ile kikundi ya walimu.
Walimu.
Sijui kama itakuwa wameweza kuhudhuria au la. Hawakuhudhuria, walikuwa wana biashara ya majamvi na
Najaribu kuwapigia lakini siwapati. Lakini
kwa hivyo hii ni amana yao.
zao ni ngapi?
Zao ni 12,000.
12,000.
Juice ngapi ndani?
Hapa kuna 8 na hapa kuna 6.
Walimu 12,000.
Muhogo sita.
Naam. Kwa hivyo nafikiri zilizobakia biashara ya kama hizi za viazi na keki wataweza kupata. Kama biashara za viazi na chipsi watapata viazi, alafu kuna wale wa keki na chapati, hawa watapata unga na mafuta.
Walimu.
Kwa hivyo tutawakabidhi inshallah.
Abed, hebu nipe
Mwambie keki.
Naam.
simu.
Keki ni unga wa keki na ile blue
Okay. Okay, tayib. Katika keki kuna unga wa keki kando. Inshallah tutaelezea zaidi inshallah. Na katika upande wa chapati hizi na naam, na scones hizi ni ile unga wa kawaida inshallah.
07 45 144 606.
Na biskuti pia kadhalika. Kwa hivyo inshallah hii list nitakukabidhi. Na watu ice cream.
Ice cream ni mmoja, ni maziwa na sukari pale.
Ice cream ni mmoja. Mtu wa ice cream pia atapewa yake inshallah, na hii maziwa hapa na kuna na sukari. Kwa hivyo hii list inshallah itakuwa tumeitimiza alhamdulillah.
Shukran sana.
Alhamdulillah. Naam.
Tamam.
Wallahi tuna furaha sana kwa ndugu zetu waliokuja wakaasisi na wakaenda nayo, na leo alhamdulillah kina mama wamejitolea kwa hali zao na mali zao, Wakawakabidhi ndugu zetu, na leo tumekabidhi viazi, unga, maziwa, mafuta. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atawabariki, Mwenyezi Mungu atawafungulia kila la kheri, Mwenyezi Mungu atawafungulia makaburi yenu inshallah. Kwa hivyo sina mingi ya kusema, ila ni wasia nataka kuwapatia ndugu zangu, biashara iendelee. Kesho wakija tutakuwa tutatembelea zile biashara zenu. Kwa hivyo hatukupewa hii chakula tule, tujiendeleze kwa biashara zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tungeomba msichana mmoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni Banati wa Ngomeni, ilikuwa tuwaomba kuwashukuru wale mliojitolea kutusaidia na wale pia waliosimamia mpaka katufikia hapa. Kusema la ukweli, tuko na shida nyingi sana, na tutashukuru zaidi kama lau tutapata wengine pia watusaidie zaidi. Inshallah Mungu awabariki mliotoa na waliosimamia na walioleta usafiri mpaka zikatufikia hapa. Jaza yenu iko kwa Allah inshallah.